Na shida. Wanisikiliza mabinti, Yesu alizaliwa ili tuokolewe na adui zetu, watuachie waliotushikilia. Na mchana wa leo nataka nikakuombea upokee upako, haleluya, wa kuamrisha mambo yanatendeka. Simame kwa miguu yako. Unajua unaweza ukawa unaishi lakini mali zako ziko kwenye mikono ya adui. Sijajua hii spika imegoma kabisa. Unajua vyombo pia vikiwa hivi huwa vinaumiza asilimia fulani hivi. Mikono yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako mchana huu, uliyezaliwa ili niokolewe na adui zangu. Yesu, Yesu, uko hai. Naomba sasa ukanijaze utendaji wako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ile mamlaka iliyokuwa juu yako ukiwa duniani iwe yangu kwa jina la Yesu, iwe yangu kwa jina la Yesu. Hiyo power iwe yangu, huo moto uwe wangu, hiyo roho iwe yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba nguvu zako, naomba roho wako, naomba mamlaka ya kutokuonewa, mamlaka ya kutokuguswa, mamlaka ya kutokushikiliwa, mamlaka ya kutokulogwa tena, mamlaka ya kutokuonewa tena, mamlaka ya kutokunyanyaswa tena, mamlaka ya kutokukandamizwa tena, mamlaka ya kutokuinamishwa tena. Kwa sababu gani? Alizaliwa tuokolewe na adui zetu, tusinyanyaswe. Kwa hiyo tunakuwa uzao usionyanyaswa, tunakuwa kwenye shina lisilologeka. Iko nguvu ya ajabu sana, iko nguvu ya kutokuonewa iliyofanya wafalme wakatetemeka. Pengine wewe bado ni kijana, lakini miungu ianze kulalamika. Umepakana na waganga, utashangaa uganga unakufa kwa namna ajabu sana, kwa sababu alizaliwa ili tuokolewe na watuchukiao, adui zetu. Wanaokuchukia jiandae kuwaona wanahama. Wakijichanganya, acha wajichanganye ili washuhudie. Likapapashatalabo. Kuna nguvu ya kutokuonewa, kuna nguvu ya kutokuonewa, kuna nguvu ya kutokuonewa. Ikija juu yako hautaonewa tena, hautaonewa bidii, lakini kuna watu wanakuonea. Unaanzisha mambo lakini kuna watu wanakuloga kwa kukuonea tu, sio kwamba pengine umewakorofisha, lakini unaonewa tu. Yani unakuwa ni mtu wa kuonewa tu, unakuwa mtu wa kuonewa. Sasa leo unapokea upako wa kutokuonewa. Liko shakatapaka, sema iko nguvu ya kutokuonewa. Naitaka mchana wa leo, naitaka mchana wa leo, nguvu ya kutokuonewa. Kama uko tayari, utaanza kuona sasa hivi chemichemi zinaanza kufunguka. Yesu hakuzaliwa ili tuendelee kunyanyaswa. Yesu hakuzaliwa ili tuendelee kukandamizwa. Yesu hakuzaliwa ili mali zetu ziendelee kuwa chini ya watuchukiao. Yesu alizaliwa kuturudishia kila kitu, kuturudishia nafasi zetu, kuturudisha kwenye position zetu, kuturudishia mamlaka, kuturudishia uweza uliokuwa umepotea Eden. Tangu Eden funguo zilidondoka, Lakini alipozaliwa mwanaume, hata ambao hawana sura wanafanya mambo ya kutisha, hata ambao hawaeleweki sasa wanaeleweka. Leo sisi tunaongoza wasomi kuliko sisi, wenye ajira wanalipwa watu wenye maana. Kwa nini? Yesu amekuja kuturudishia vitu ambavyo vilikuwa vimeshikiliwa. Hata ambao hatuna ramani tunafanya mambo ya kutisha. Nataka na wewe uwe hivyo, uwe agent of change kwenye ubalozi unaoishi, waanze kukusema kama wanavyomsema Charles. Wengine wanasema kachawi haka. Tulipofanikiwa wengine wanasema Freemason hawatuangalii. Maana aliyezaliwa ili tupate.